Naam. Ama swali la kusema kwamba baada ya mtu kutoa salamu kwenye sala ya faradhi, kitu cha kwanza anaanza ni alhamdulillah, anasema imethibiti hilo, hilo hatulijui, bali hadithi iliyothibiti ni ile Ibn Abbas anasema nilikuwa nikisikia kitu cha kwanza mtume akimaliza swala anasema Allahu akbar. Uganda tulipokuwa tunasoma kule tukiwa wadogo, tumekutana hiyo hali Uganda tu, sijawahi kuiona kwenye nchi yoyote ambayo nishatembelea. Uganda akitoa salamu, akimaliza akitoa salamu imamu, assalamu alaykum wa barakatuh, assalamu alaykum wa barakatuh, nasikia imamu Allahu akbar. Na Waganda wanafanya hivyo, na sisi tulikuwa tunafanya hivyo tuliposoma pale. Wako na hadithi ya Ibn Abbas, kitu cha kwanza nilikuwa nasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza swala nilikuwa nasikia anasema Allahu akbar, nilikuwa nasikia takbir. Tulipoenda mamlaka, tumejaliwa kumtembelea mufti mamlaka ambaye yuko hivi sasa Abdul Aziz Ali Sheikh, nikajimuulizia mimi mwenyewe ile swali. Tulikuwa na watu kadhaa pale, wanafunzi wa Burundi, akanambia la, sivyo ilivyo, sio Allahu akbar, ni dhikri. Pale alisema nilikuwa nasikia kitu cha kwanza takbir, kitu cha kwanza nasikia Mtume swalla sallam anamaliza kusali ni takbir, anakusudia dhikri, sio anakusudia Allahu akbar. Ikawa Waganda wamefahamu vibaya hadithi. Kwa hiyo afadhali kidogo huyo imamu angesema kitu cha kwanza ni Allahu akbar, huenda angekuwa tungemwambia amefahamu hii hadithi vibaya, lakini kusema kitu cha kwanza ni alhamdulillah, wala hiyo hadithi sijui hata. Lakini elimu ni bahari, mwambieni aikupe iko wapi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tupeni ushahidi wenu ikiwa mko wa kweli. Iko wapi hiyo hadithi? Walqawlu in lam yuayyad bidalilin faddiaun waftiraun wa hurau. Anasema mshairi wa Kiarabu, kauli kama iko shinikizwa na dalili ni madai tu na uzushi. Kwa hiyo kivipi sasa walifahamu vibaya Waganda? Naam, katika sheria kitu kinaweza kikaitwa kwa baadhi ya jina lake, kwa baadhi ya kipengele chake, kama jinsi watu wa fiqh wako na kaida anasema itlaqu aljuz wa yuradu alkull. Kuna wakati kitu kinaitwa kwa jina la kipengele chake. Ili unifahamu zaidi, kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye suratu Qaf, Allah anasema wasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla alghurub wa min al-layli fasabbihuhu wa adbara sujud. Usiku Allah anamwambia Mtume wasbir ala ma yaqulun, kisikia watu wanakusema vibaya, wewe subiria, subiria, kisha umdhukuru Allah asubuhi na jioni. Dhikri za asubuhi na jioni zinatoa stress ya kusemwa vibaya, na usiku mdhukuru Allah. Kisha Allah akasema wa adbara sujud wa min al-layl fasabbihuhu adbara sujud. Wa adbara sujud, mtu anaweza kazani kwamba ni mwisho mwisho wa sijida, lakini sahihi sivyo, mwisho mwisho wa swala. Kwa hiyo swala ikaitwa ni sujud. Kwa hiyo hapa Allah kana kwamba anakusema wa adbara salawat, lakini akasema wa adbara sujud kwa sababu katika vipengele vya swala pako sijida, ikaitwa swala nzima kwa kipengele chake. Na hili limekuja hata kwenye hadithi za Mtume swalla sallam. Ibn Umar akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusabbiha fi safar, Mtume alikuwa anatukataza kusabih safari. Mtu akijisomesha hii hadithi peke yake bila kurudia kwa ulama atafahamu kama Mtume alikuwa anatukataza tusiseme tasbih safarini, lakini sahihi Mtume alikuwa anatukataza tusisali sala za sunna safarini. Mtume sasa akaita sala ya sunna ni tasbih, zile sala za sunna za kabla na baadia zile 12 zilizokaziwa zile si katika sunna ukiwa safarini kuzisali, isipokuwa tu zile kabla za alfajr, za kubakia si katika sunna. Unaweza kusali sala zingine duha, kabla za alasri, kabla ya magharibi, zile sunna ambazo zikukaziwa zile za mutlaqat, lakini zile zikaziwa safarini sio katika sunna kuzisali. Ibn Umar ndo alipokea hivyo radhiallahu anhu. Kwa kifupi, mahalu shahid ni kwamba sala ikaitwa tasbih. Ndio mufti mamlaka Akatufasiria hivyo. Nakumbuka kile kipindi tulikuwa tumeenda kumtembelea Riyadh, ilikuwepo niko mimi, alikuwepo bwana Hashim Kambiaso, anakumbuka, na ndio alikuwa iko na Waarabu ambao wametupeleka kwa mufti, tukajaliwa kumuona kabisa, tukajaliwa kuchukua elimu kwake. Masha Allah, fadhila zinamrudilia yeye. Tulikuwepo na Sheikh Misigaro fima adhkur, nadhani tumekuwepo pia na Sheikh Alqadhi Hassan Nyamwero, tulikuwepo na Sheikh Amini, yuko hapo nyumbani. Tulikuwa na watu pale kadhaa mashaallah, na tulikuwepo na watu wengi pale ambao hivi sasa nyumbani watu wakubwa. Tukakutana na mufti tukamuuliza maswali yetu. Ile ndio kwa swali langu nimemuulizaga. Na Sheikh Misigaro akamuuliza kuhusu kibla. Ndio kile kipindi nyumbani kibla kimepamba moto, watu wanataka misikiti yote ipindishwe. Mufti akaambia haya sio mambo ya kugombana, ni mambo mepesi. Msikiti ukikosea kibla kidogo haina tatizo. Kajibu pale mashallah mufti mamlaka. Naam, wallahu alam.